Audio Jungle. Audio Jungle.
Kama ni mara yako ya kwanza kutazama chaneli hii ya Soka Letu, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante.
Kwa miaka kadhaa hivi karibuni, klabu za soka za ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kati ya klabu ya soka ya Simba Sport Club dhidi ya Dar es Salaam Young Africans zimekuwa zikifanyiana tunaita umafia. Yani umafia, yani anakuwa mwenye nguvu ya kitu fulani ana uwezo wa kumdhibiti mwenzake. Lakini tutaenda kutazama leo hii wachezaji 10 ambao walitolewa kwa nguvu, ambao wanajumuisha klabu zote mbili za Simba na Yanga. Yani wakati klabu ya soka ya Yanga ikiwa ina nguvu ya pesa, basi wanatolewa na wanahamishwa na kwenda klabu ya Yanga, wakitolewa klabu ya soka ya Simba. Wakati huo klabu inakuwa ina mategemezi sana na mchezaji huyo. Leo hii tunataka kuletea orodha ya wachezaji 10 ambao klabu zote mbili zimefanya umafia, yani zimesajili kwa nguvu bila makubaliano, yani bila makubaliano ya pande zote tatu. Inawezekana mmoja asikubali, lakini hakuna namna kwa sababu hana kiwango kizuri cha pesa. Orodha hii imetoka moja kwa moja katika mtandao wa Google, yani Google ndio tumeitoa orodha hii, na kwa miaka ni ya hivi karibuni, kuanzia ni kama miaka 9 hivi ama 8 tokea swala hili la kusajili wachezaji kwa nguvu alianze. Mchezaji wa kwanza ambao tutaenda kumwangalia, ambapo tutaanzia mwaka 2013, hatusemei enzi hizo za mwaka 1900, no, tunaanzia mwaka 2013 tu juzi juzi hapo, ambapo tunaanza na mchezaji Mrisho Khalfan Ngassa. Mchezaji huyo kwanza ujue alizaliwa Mei 5, 1989 mpaka hii leo ana miaka 31, na sehemu aliyozaliwa ni Mwanza. Ilikuwa ni mwaka 2011 kwenda mwaka 2012. Mchezaji huyo alikuwa anakipiga katika klabu ya soka ya Azam FC wana Lambalamba. Kumbuka kabla ya hapo kwanza alikuwa anacheza klabu ya soka Dar es Salaam Young Africa, ambapo alijiunga nayo mwaka 2005 mpaka mwaka 2011 akitokea katika klabu ya Kagera Sugar, ambapo alikuwa nyuma, yani kuanzia mwaka 2004 2005 alikuwa Kagera Sugar, ambapo klabu ya soka Dar es Salaam Young Africa ilifanya umafia baada ya kuwa na hela na kwa kumsajili mchezaji huyo. Azam FC walipopanda, kama unakumbuka, walikuwa katika kiwango cha juu mno hasa cha kifedha, ambapo msimu huo wanapanda, basi Azam FC nao pia waliingia katika kuchukua kombe la ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Sasa wakati anaingia ya klabu ambazo zilikuwa tishio katika swala la pesa, ilikuwa ni Azam FC ambayo nayo ikaamua kumfanyia umafia klabu ya soka Dar es Salaam Young Africa, ambapo ukiangalia mchezaji Mrisho Khalfan Ngassa enzi hizo ama kipindi hicho alikuwa ni mchezaji tegemezi sana katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africa, lakini wao wakaamua kumsajili kwa nguvu. Tuachane na hayo kwa sababu tunaingia moja kwa moja, ilikuwa ni klabu ya soka ya Simba na Yanga. Usajili huo ilikuwa ni mwaka 2013, ambapo ilikuwa ni mwaka 2012 ambapo mchezaji huyo alimalizana rasmi na klabu ya soka Azam FC, ambapo alitumikia kwa msimu mmoja tu na ikatakiwa atolewe kwa mkopo kwenda klabu nyingine yoyote, ambapo Yanga walikuwa wameshajiandaa naye na alitoka akiwa amevaa jezi kabisa, lakini kwa sababu klabu ya soka Simba Sport Club ilikuwa vizuri katika masuala ya kifedha, ilijikuta inamkosa mchezaji huyo klabu ya soka Dar es Salaam Young Africa na kwenda kusajiliwa na klabu ya soka Simba Sport Club kwa mkopo na kwa msimu mmoja, ambapo alicheza mwaka 2012 na mwaka 2013. Hiyo tunaweza tukasema ni umafia wa kwanza kabisa ambao leo hii tumeenda kuangazia. Ulikuwa ni Mrisho Khalfan Ngassa, ambapo alikuwa akitakiwa na Dar es Salaam Young Africa kutoka katika klabu ya Azam FC wana Lambalamba, lakini klabu ya soka Simba Sport Club ikafanya umafia na kumsajili mchezaji huyo. Mchezaji namba 2 anaitwa Hamisi Jose Ntambwe. Kumbuka mchezaji huyu kwanza alizaliwa Oktoba 24 mwaka 1988 na ana miaka 32. Timu yake ya taifa ni Burundi na anacheza katika nafasi ya mshambuliaji, yani central forward, mshambuliaji wa katikati. Mchezaji huyo kwanza, kumbuka wakati anatoka Burundi alijiunga moja kwa moja na klabu ya soka ya Simba Sport Club. Alikuwa na msimu mzuri mno, msimu wake wa kwanza akachukua ufungaji bora, lakini msimu wa pili alicheza kidogo tu nusu msimu na hivyo akajiunga na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africa kutokana na Dar es Salaam Young Africa kipindi hicho kuwa na wenyewe vizuri sana katika masuala ya kifedha. So mchezaji huyo akaachana na klabu ya soka ya Simba katikati ya msimu wakati akiwa ni mchezaji tegemezi kutoka katika klabu hiyo ya Simba Sport Club, naye akaenda akajiunga na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africa. Hivyo Yanga tunaweza tukasema walifanya umafia kwa kumsajili mchezaji huyo.
Na akaitumikia kwa muda wa miaka ukiangalia ni kama miaka kama 5 hivi, ambapo mwaka 2019 aliachana rasmi na klabu hiyo. Mchezaji wa tatu ni Emmanuel Arnold Okwi. Mchezaji huyo kwanza, yeye alizaliwa Desemba 25 mwaka 1992 na ana miaka 28 na anacheza nafasi zote mbele za ushambuliaji, yani anacheza kama winga wa kulia, winga wa kushoto pamoja na mshambuliaji wa katikati. Mchezaji huyo alikumbuka alivyotoka Uganda moja kwa moja alijiunga na klabu ya soka ya Simba Sport Club. Alipocheza kwa mafanikio akaondoka na kwenda katika klabu za huko nchi zingine. Lakini baadaye klabu ya soka Dar es Salaam Young Africa ikamuona mchezaji huyo kuwa anafaa na anaweza kaisaidia klabu hiyo ya wananchi na ikaamua kumsajili, ambapo Yanga ilimsajili mchezaji huyo Julai 1 mwaka 2013 na akaitumikia tu kwa msimu mmoja tu, ambapo klabu ya soka ya Simba Sports Club ikaamua kufanya umafia na kumsajili mchezaji huyo. Ukiangalia Emmanuel Arnold Okwi ni mchezaji ambaye yuko vizuri wa muda wote, ni mchezaji ambaye yuko vizuri sana na ana uwezo wa kufunga sana, na unapozungumzia swala hilo wa mashabiki wengi na viongozi wengi klabu ya soka ya Simba Sports Club wanatamani arudi katika klabu hiyo. Huyo alikuwa ni mchezaji wa tatu. Mchezaji namba 4 twende haraka haraka ni Beno David Kakolanya. Huyu alizaliwa tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 1993. Alijiunga na klabu ya soka Dar es Salaam Young Africa kitambo kidogo, lakini aliwaka kuanzia mwaka 2018 mpaka 2019 kwa msimu mmoja. Kutokana na klabu ya soka Dar es Salaam Young Africa kuwa chini katika suala la kiuchumi, na mchezaji huyo pia akaamua kuachana na klabu hiyo kwa kudai kuwa halipwi mishahara na klabu ya soka Dar es Salaam Young Africa na kujiunga moja kwa moja kwa matajiri wa Msimbazi ambao kipindi hicho walikuwa wamewaka sana katika masuala ya kifedha, na ambapo alijiunga rasmi na klabu ya soka Simba Sports Club 2019 na akitumikia klabu hiyo kwa muda wa miaka miwili. So huyo ni mchezaji nambari 4. Mchezaji wa tano ni Gadiel Michael Kamagi. Huyu pia naye aliondoka kipindi ambacho huyo huyo Beno David Kakolanya naye pia wakati anaondoka. Mchezaji huyo kwanza ikumbuke alizaliwa Septemba 12 mwaka 1996 mpaka hivi sasa ana miaka 24 na anacheza nafasi ya beki wa kushoto. Alijiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club naye akitokea katika klabu ya soka Dar es Salaam Young Africa ambapo alikuwa ni mchezaji tegemezi kwa kipindi hicho, lakini kwa sababu ya ukata wa pesa ama umasikini, klabu ya soka Simba Sport Club ikamtoa kwa nguvu, yani tunasema kwa nguvu ya pesa na kujiunga na klabu hiyo, na amejiunga klabu hiyo kwa kutumikia kwa muda wa misimu miwili na mkataba wake utaisha Juni 30 mwaka 2021, yani mwaka huu. Sasa amebakiza nusu msimu tu kumalizana na klabu ya soka ya Simba Sport Club. So hatujafahamu kwa